It's Azyoclash.
Hello, mambo vipi? Call me the one and only, the original. It's Azyoclash. Yao yao. Mademo aita kila mtu nifahamu kwa jina la Azyoclash.
Azio.
Yaani Azyoclash, msanii wa Bongo Flava, msanii wa Afro Pop Music. Tuko hapa kwa ajili ya issues fulani na leo nataka kuangazia kila kitu for the first time. Nimeamua kupiga live interview kuweza kuweka wazi mambo fulani fulani ambayo amekuwa anachanganya watu.
It's Azyoclash.
Si kweli niliacha muziki. Sidhani kama niliacha muziki. Sidhani kwa sababu mimi kuchukulia kuacha muziki for me, mi najua mimi I'm music. Unanielewa sijui. Yaani mimi ni muziki. Kwa hiyo ni kama mtu na roho tu, yani kutenganisha mtu na roho yake ni sawa na kumuua. Kwa hiyo mimi kuniambia niliacha muziki, sidhani kama inawezekana. Kama itatokea siku labda, lakini kwa sasa sidhani kama ni jambo ambalo linaweza likatokea, kwa sababu nimekuwa nikifanya muziki kwa muda mrefu. Nimekuwa nikirekodi miaka kadhaa sasa. Nimepatana na changamoto nini nini. Vitu vingi vimefanyika. Kwa hiyo hakuna kitu kimefanyika kikaniambia kabisa, kikanipea sababu ya kuacha muziki. Na sijapata bado.
It's Azyoclash.
Kuhusu Chuka Radio, nitakuwa Chuka Radio. Unajua kwa sasa wakati kama niko na kuna vitu vinafanyika tu, niko na homa, vitu kama hivyo vinakuja ghafla. Kwa hiyo ndio maana tuna postpone, tuna keep on postponing. Lakini nafikiri majaliwa ya Mwenyezi Mungu, next Friday tarehe, nafikiri itakuwa tarehe 8, tarehe 8 tutakuwa pale live. Kwa hiyo watu waendelee kusubiria. So kama timu imesogeshwa sasa mara hii ni mara ya tatu inasogezwa. Lakini kila kitu kitakuwa shwari, unajua Mungu ana mambo yake, kila kitu kinafanyika kwa wakati. Huwezi ukajua kwa nini kitu fulani kikafanyika hivi na hivi na hivi. Lakini tunaamini kwamba ukifika wakati wa kuwa pale kwenye Chuka University Radio, tuko pale na naamini kwamba hiyo show itakuwa fresh sana. Itapea watu wa kitu ambacho wanatarajia kukipata pale. Kile kitu ambacho wanatarajia kukisikia, kile kitu ambacho wanataka kutoka kwangu mimi. Naamini kwamba hiyo show imepangiwa wakati ule kwa sababu huo ndo wakati mwafaka. Itakuwa fresh sana. Itakuwa fiti sana wakati wake ukifika, kila kitu kina wakati wake.
TVK Tarabwong na Azyoclash.
Mimi sikuwagi clout chaser. Kwa hiyo watu wanauliza kama nina chase clout kwa sababu ya vile wameona kumekuwa na posti, sijui nimeacha muziki, sijui post tena ndio tena nikasema sijui natoa ngoma. Watu wanasema na clout vitu kama hivyo. Lakini mimi toka nimeanza muziki mpaka sasa hivi sijakuwa mtu wa clout chase. Nimekuwa mtu wa kupigania kazi zangu, kusukuma kazi zangu vile naweza. Kitu ambacho huwa natafuta tu ni support. Yaani support system ndio kabisa kitu cha maana sana. Kwa hiyo huwa nataka watu wani support, sio clout kabisa. Yaani sikuwagi na mimi si mtu wa kuchase clout. Na kama ni clout inategemea vile watu wanaichukulia, unaona. Mwisho wa siku bora niko na lengo fulani nataka. Bora ni niko na lengo fulani kwa muziki wangu, nataka mambo yaende hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo kama ni clout ama si clout, watu wasikize kazi zangu, wasikuwe wanafuata clout ama nini nini. Na vitu kama hivyo ndio vitu vya maana, vitu ambavyo vinatujenga mwisho wa siku. Yeah.
It's Azyoclash.
Watu wamekuwa wananiuliza kama sijui na date, kama vitu kama hivyo. Unajua kwa msanii wakati mwingi mimi huwa nasema mimi ni public figure. Lakini hiyo haimaanishi jinsi anavyofanya Burna Boy ama Diamond ndio vile nitafanya mambo yangu. Mimi pia ni msanii kivyangu, niko unique kwa njia yangu. Kwa hiyo kama ni mambo ya kudate sijui nini nini, nikiamua kuweka wazi mambo fulani nitaweka wazi, nikiamua nisiweke wazi mambo fulani. Kwa kama na date nataka watu wajue, nitaweka wazi. Kama si date, Na sinataka watu wajue, lakini kama sitaki watu wajue au maisha yangu, hivi vitu vingine tunaviweka tu private. Lakini kama watu nitataka watu wajue, mbona na vitu kama hivyo havijengi sana, kwa sababu kitu tunaangalia sana hapa, watu wazingatie muziki, waangalie ni nini Azyoclash anafanya kwenye muziki wake kuliko ni nini, ni lini Azyoclash ana date, ni nani, sijui nini, ni kwa nini ana date ama adate, vitu kama hivyo havitujengi sana. Lakini kama tunafanya muziki ambao kesho na kesho kutwa tutakuwa tunapambania kitu fulani, kesho na kesho kutwa tutakuwa tunasaidia mtu fulani pia mahali fulani akaweza kuinuka kwenye huu muziki, ama tutasaidia, tutabadilisha maisha ya mtu kwa sababu huu muziki. Hicho ndio kitu tunakuwa tunafaa kuangalia sana. Lakini watu wasikuwa wanaangalia vitu vingine ni unnecessary.
It's Azyoclash.
Mtu ambaye anani inspire, kuna vitu vingi vinani inspire. Actually muziki una changamoto nyingi sana. Muziki kwa nimeanza kurekodi mwaka, mara yangu ya kwanza na rekodi mwaka 2020 mpaka sasa hivi bado na rekodi. Nimekumbana na vitu vingi sana, vingine vinanishusha moyo kabisa, vingine vinaninyamazisha. Lakini kitu ambacho kinani inspire sana ni kitu cha kwanza, mimi ninajiamini. Naamini kwamba mimi ndo msanii mkubwa sana. Yaani nikizingatia kwamba mimi ni fan wa wasanii kama kina Diamond, kina Burna Boy, kina nani, Davido. Lakini najizingatia kwamba ingawaje hao ndo sasa hivi wanasikika, najizingatia mimi ndio msanii mkubwa sana. Kwa hiyo kama najichukulia hivyo, hamna kitu ambacho kinaweza kikani stop. Ni vile tu unasemaga ni it's a matter of time. Ni wakati tu, muda tu, alafu watu watakuwa wanaona mambo yakijipa. Unajua kunaga kitu kinaanza hivi kime. Wanasemaga easy, easy, easy to easy, easy come, easy go, vitu kama hivyo, wazungu mambo yao. Lakini mimi naamini kwamba wakati ukifika tu watakuwa wanaona kile kitu ambacho nasema sasa hivi. Naamini mimi ndo msanii mkubwa, yani msanii, yani niko na talent beyond talent. Naamini hivyo. Alafu kitu kingine sana naamini kabisa, naamini katika upambanaji wangu. Mimi ni mpambanaji sana. Watu wengine hawawezi wakajua kwa sababu hawaoni vitu kama hivyo. Lakini mimi mwenyewe najua mimi ni mpambanaji sana. Na utafika wakati upambanaji wangu utakuwa unaonekana. Kwa sasa hivi hauonekani. Kwa wachache labda unaweza kuwa wanaona. Lakini kwa wengi, watu wengi waweza wakaona mimi ni mpambanaji kivipi. Lakini mimi naamini kwamba utafika wakati Mungu akiweza kuwaruhusu watakuwa wanaona nilikuwa napambana. Ndio hivyo. Kwa hiyo upambanaji pia unanisaidia sana katika safari yangu ya muziki.
It's Azyoclash.
Kuhusu fans wangu, niko na I have a song, semeje, niko na wimbo tarehe 9, tarehe 9 mwezi Machi, mwezi huu wa Machi. Tarehe 9 nafikiri itakuwa siku ya Jumamosi ya tarehe 9 saa 4:30 asubuhi, kuanzia saa 4:30 kuna ngoma itakuwa inadondoka hewani. Na tutakuwa pale kwenye, tutakuwa live kwenye YouTube, Instagram, TikTok, Twitter, hivyo vyote. Lakini cha muhimu kabisa kitu ambacho tunaangalia, tutakuwa na ngoma yetu itakuwa inaenda kwenye Boomplay, Spotify, YouTube, hizo zote, Amazon. Kuanzia tarehe 9, kuanzia saa 4 watu waweze nitakuwa na drop ngoma, ngoma nzuri sana. Nimeifanyia kazi mwaka mzima, kwa hiyo naamini kwamba ni kitu ambacho watu watakipenda. Ni ngoma ambayo ngoma imenicost sana, nimelipia pesa nyingi sana. Ukizingatia kwamba tunafaa kujua kwamba hii ngoma nimeifanyia EMB Records. Executive producer ni Bahati mwenyewe. Lakini kwa sababu ya mambo fulani fulani, mambo fulani fulani, mambo mengi yamekuwa yanatendeka, kwa hiyo ndio maana ngoma imekaa hivyo sana. Lakini naamini kwamba tarehe 9 ngoma itakuwa inadondoka hewani. Watu wakaweze kuiona, naamini watu wataipenda. Mimi kitu ambacho nazingatia sana kitu ambacho watu nikiweza kutoa, yani nikitoa ngoma, yani watu watapenda hata kushinda vile mimi napenda. Kwa hiyo nimezingatia vitu vingi sana wakati narekodi hiyo ngoma. Ndio maana hata nikaamua kwenda EMB Records kwa sababu hiyo ni label nzuri kubwa, inajulikana, iko na sifa zake, imetoa hit songs nyingi. Kwa hiyo nikaamua nikaweze kuwa mmoja wa wapambanaji wale, nikaone ni kipi Kitu kipi tofauti ambacho wanafanya ambacho sijakuwa nikifanya. Nimeweza kuwa na experience nzuri sana wakati nafanyia ngoma EMB Records. Naamini kwamba watu wataipenda kuanzia next week, kuanzia Saturday tarehe 9 saa 4:30 na kila mahali, watu wangu wa YouTube, watu wa TikTok. Na ngoma itakuwa kwenye TikTok, kwa hiyo pia nawasihi watu ambao kwenye TikTok pia wakaweze kui TikTok pia, tukaweze kusukuma ngoma. Mimi naamini mafanikio yangu na mafanikio yako na mafanikio ya mtu mwingine ni yetu sote, kwa sababu huwezi ukajua tutasaidiana wapi na wapi. Unaona? Na nachosema wimbo unatoka tarehe 9, watu wakaweze kunisupport, watu wakaweze kuiona, watu wakaweze kupenda, watoe comment, waniambie hapa na hapa tunafanyaje. Hivyo ndio vitu vinaweza kujenga. Yeah.
It's Azyoclash. TVK Darabom, Mr.
Mimi najua watu wananisupport. Hicho ndio kitu najua. Najua kabisa watu wananisupport. Kwa hiyo kama ni enough support ama si enough support, ni watu wenye wanisupport wenyewe ndio wanajua kama wanipea enough support, kwa sababu watu kusupport, mtu kusupport, okay, watu wananisupport, lakini kuna njia nyingi watu wanaweza kusupport. Muda mwingi mimi sijaambia watu wanaweza kusupport financially, wengine kusupport na kusukuma ngoma zako, kumarket nini, vitu kama hivyo. Muziki unajua ukisema watu wanakusupport, kuna mtu anakusupport anakurecommend tu kwa mtu fulani hivi hivi, anakuambia hapa na hivi unafanyaje. Kwa hiyo mimi najua watu wananisupport, naamini watu wananisupport sana, lakini kama ni support kama kuwa enough ama kutokuwa enough, watu wenyewe, mtu mwenyewe vile anakusupport ndio inaamua. Yeah. Ila cha muhimu sana support ambayo mimi nataka sana ni watu kuwa wanaona ngoma zangu, wanazishare vitu kama hivyo. Kuona tu na kushare, kusikiliza tu na kushare. Yaani sijataka kitu kikubwa, kwa hiyo support tu ambayo nataka ni watu kuwa wanasikiza ngoma zangu, wanazishare hivyo. Watu wenye wako kwenye TikTok pia wana TikTok ngoma zangu kwa sababu ziko pale. Mtu akiingia kwenye Boomplay anaweza ka stream ngoma yangu. Hicho ni kitu ambacho kinaweza kikanijenga, kwa sababu nikizingatia kwamba muziki ni investment. Na nimefanya kwa miaka karibu miaka 5 ambayo nimekuwa nafanya investment kwenye muziki wangu. Nimekuwa muda mrefu, ila naamini kwamba watu wakiweza kunisupport zaidi, nikiweza kupata watu ambao wanapenda muziki wangu zaidi, watu ambao wanaweza wakajituma kunisupport pia, yaani watu wanashare ngoma zangu, vitu kama hivyo, hiyo ndio support inaweza kanijenga kabisa. Nafikiri nikimaliza jambo ambalo niko nalo kwa mafans na mtu yote pale ambaye anajua Azyoclash na hata yule ambaye hajui Azyoclash labda ananiona mara ya kwanza, ni kwamba Azyoclash ni mpambanaji. Azyoclash ni msanii ambaye anajituma, na Azyoclash ni msanii ambaye ana muziki mzuri niseme. Na mimi naamini muziki wangu ni mzuri sana, na it's only a matter of time watu watakuwa wanaona kitu ambacho nasema, kwa sababu nina ngoma nyingi sana nimeandika, nina vitu vingi sana nimevipanga. Yaani hichi kichwa hapa, yaani ngoma zipo, ila ni muda tu. Unajua kila wanasema kila mtu ana siku yake, kama ninakuwa nimesahau msemo, lakini kila mtu ana siku yake. Kwa hiyo mimi naamini ni muda tu watu watakuwa wanaona, kwa sababu nimepanga vitu vingi sana. Kwanza mwaka huu sitawaangusha kabisa. Baada ya hii ngoma natoa tarehe 9, niko na mambo mengine na mengi mengi, nyimbo nyingi zinakuja. Na mwisho wa siku tutapata hits, tutapata hits. Na promise sana watu watapata hits. Na pia kitu ambacho ningetaka kupromise watu ni kwamba watu wote ambao wananisupport sitawaangusha kabisa. Na mimi naamini kwamba mtu ambaye ananisupport leo, kesho pia kama huenda akahitaji support ya mtu fulani ama mahali pengine pia, akaweza kusapotiwa na mtu mwingine hata kama si mimi. Alafu nasemaga si tunarudisha mkono, sijui vitu kama hivyo. Lakini mimi naamini kwamba watu ambao wananisupport waendelee kunisupport, watu ambao pia hawajanijua na wananijua wanisupport kabisa, wasikize ngoma zangu, wakuwa wanazishare vitu kama hivyo. Hicho ni kitu ambacho kitasaidia sana na ni kitu ambacho mimi nashukuru. Hata kwa wale ambao wamekuwa wananisupport so far, mimi nashukuru kwa sababu haijawa rahisi, hakuna kitu rahisi, lakini japo kwa hakuna kitu rahisi, hakuna kitu ambacho hakiwezekani. Yeah, sina mengi. Until next time, call me Azyoclash, the one and only.
The original ya Oya.